Ndugu waandishi wa habari na viongozi mliopo hapa mbele, karibuni sana katika mkutano huu mahususi kwa ajili ya kuzungumzia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo ilikuwa hapo Jamhuri ya Korea. Bila ya kupoteza muda, kama ilivyo ada, nitasoma kidogo mukhtasar, halafu waandishi wa habari kwa maswali yoyote ambayo mnayo mtaweza kuuliza. Lakini kabla ya hapo, naomba niwatambulishe viongozi tulionao. Tunaye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji, Mheshimiwa Kitila Mkumbo. Tunaye Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji. Tunaye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Zanzibar, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya. Tunaye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Na tunaye Dr. Natu El-Maamry Mwamba, Katibu Mkuu Hazina. Kuna kiti kimebaki hapo, kama atatokea basi naye tutamtambulisha. Lakini mbali na viongozi hawa mbele, tunao wengine ambao wamekaa kwa huku chini. Tunaye Bwana Masanja Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa TRC, shirika la reli hilo la Tanzania. Gilead Teri, mkurugenzi mtendaji wa TIC, kituo cha uwekezaji Tanzania. Tunaye mtayarishaji wa filamu Lea Lamata. Tunaye Elizabeth Michael maarufu Lulu, mwigizaji wa filamu. Tunaye, nimemsahau, Bwana Saad Saleh, mkurugenzi mkuu wa ZIPA, na tunaye Zahor Muhaji, mkurugenzi mtendaji wa TSA, yani Tanzania Startup Association. Natumai mmeshasikia mambo ya startup. Na tunaye Mike Mushi ambaye ni mjumbe wa bodi ya TSA. Kwa hiyo kama mnavyojua, tulikuwa kwenye ziara, yani Mheshimiwa Rais alikuwa kwenye ziara huko Jamhuri ya Korea kuanzia tarehe 31 Mei hadi hivi leo ndo tumeingia. Alifanya ziara rasmi ya kikazi huko Korea kwa mwaliko wa Rais Yoon Suk Yeol. Mheshimiwa Rais pia alihudhuria mkutano wa ushirikiano baina ya Korea na Afrika, ulikuwa unaitwa Korea Africa Summit. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mawili muhimu ambayo aliyafanya. Mara mwisho kwa kidogo tu kwa rais wa Tanzania kufanya ziara nchini Korea ilikuwa miaka 18 iliyopita. Wakati huo Rais Kikwete ndo alikwenda kwa ajili ya mkutano wa ushirikiano. Lakini tukiangalia kwa upande wa ziara rasmi kama hiyo aliyoenda Rais Samia, basi mara mwisho ni miaka 26 iliyopita. Wakati huo rais alikuwa marehemu Benjamin Mkapa mwaka 1998. Katika ziara hiyo tarehe 2 ndio ilikuwa ile ziara rasmi mwezi huu wa Juni, na alipokelewa Ikulu na mwenyeji wake Rais Yoon. Katika mazungumzo yao, Rais Samia alizungumzia miaka 32 ya uhusiano kati ya Tanzania na Korea, akisema imekuwa na mafanikio makubwa sana hasa kidiplomasia na kiuchumi. Na katika ushirikiano alitaja machache, kwa mfano kampuni ya Korail, ujenzi wa reli ya SGR lot 1 mpaka 5, na ndio maana Bwana Kadogosa yuko hapa, na pia wanatengeneza treni na mabehewa ya reli hizo tunazotumia hapa za kisasa. Rais Samia pia alizungumzia ushirikiano mkubwa wa shirika la ushirikiano wa kimataifa la Korea linaitwa KOICA. KOICA ni kama USAID ile ya Marekani, na benki ya Exim ya Korea, ambazo Tanzania inashirikiana na taasisi hizi katika sekta za elimu, afya, maji, nishati, teknolojia, miundombinu, kilimo na uchumi wa buluu. Mbali na mazungumzo hayo, marais hao wawili walishuhudia utiaji saini wa mkataba mmoja. In fact sasa hivi ni mikataba miwili hati, lakini siku hiyo ilikuwa mmoja, hati za makubaliano mbili na tamko la pamoja la kuanzisha majadiliano, naomba hapo nisisitize, ya ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi ambayo yakifanikiwa, majadiliano yakizungumzwa yakafanikiwa, basi yatazaa mkataba wa ushirikiano wa uchumi ambao unaitwa Economic Partnership Agreement, yani EPA. Vile vile kama Tanzania na Korea zitafikia hatua ya kusaini huo mkataba wa EPA, utawezesha kuufanya uhusiano wa Tanzania na Korea kuwa kimkakati kabisa kwa kuunganisha nyanja nyingi za ushirikiano baina ya nchi hizo kama vile biashara, uwekezaji, viwanda, usafirishaji na kadhalika. Vile vile Tanzania itajengewa uwezo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa zenye kukidhi ubora wa masoko ya nje na kuimarisha mnyororo wa thamani na ugavi. Kuna hati mbili kama nilivyosema. Ya kwanza siku hiyo ni ushirikiano katika maendeleo ya uchumi wa buluu. Lengo hasa ni kukuza sekta ya uchumi wa buluu baina ya nchi mbili. Manufaa yake ni pamoja na kwamba Tanzania kuwezesha kiteknolojia Kufanya utafiti wa rasilimali zake zinazopatikana majini na pia matumizi ya rasilimali hizo. Tanzania pia itaongeza uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bluu ikiwemo ujenzi wa bandari za uvuvi na upatikanaji wa meli za kisasa za uvuvi, ujenzi wa miundombinu ya kuchakata mazao ya baharini ikiwemo samaki. Ya pili ilikuwa ushirikiano katika madini ya kimkakati. Na manufaa yanayotarajiwa imetiwa saini ni pamoja na Tanzania kuongezewa uwezo katika teknolojia ya jiolojia ya kufanya utafiti, pia masuala ya utafiti zaidi wa madini ya kimkakati kama vile cobalt, kinywe, nickel na mengine mengi, pamoja na uongezaji thamani wa madini hayo. Tanzania kupata maabara za kisasa pia inatarajiwa. Jengine ambalo limesainiwa ni mpango wa ushirikiano wa miaka 5, yani Cooperation Framework Agreement, ambapo mkataba huu utaiwezesha Tanzania kupokea mkopo nafuu kutoka Korea wa kiasi cha dola za Marekani bilioni 2.5 kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2024 hadi 2028 kwa ajili ya miradi ya miundombinu ya maendeleo. Fedha hizo zinatolewa chini ya mfuko wa ushirikiano wa maendeleo ya uchumi wa serikali ya Korea inaitwa EDCF. Na mkopo huo utaanza kulipwa baada ya miaka 25 na utalipwa kwa miaka 40 kwa riba ya asilimia 0.01 kwa muda wote wa malipo. Mkataba mwingine ambao umesainiwa, huo ulisainiwa juzi tu hapa, sio pale Ikulu, lakini umesainiwa mkataba wa ushirikiano wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 163.6 kwa ajili ya kuimarisha huduma za afya, teknolojia ya kisasa katika matibabu na kujenga uwezo wa wataalam wa tiba. Fedha hizi pia zitatumika kujenga hospitali ya kisasa ya Binguni visiwani Zanzibar. Na fedha hizo nazo ni mkopo nafuu utakaolipwa kwa kipindi cha miaka 40 kuanzia mwaka wa 26 na kwa riba hiyo hiyo ndogo ya 0.01 asilimia. Vile vile wakati wa mazungumzo yao viongozi hao wawili, Rais Samia alipendekeza sekta nyingine mpya ambazo ameona zinaweza wakishirikiana baina ya Korea na Tanzania zitaleta manufaa. Mojawapo ni swala la gesi ambapo mazungumzo yameshaanza na TPDC. Kuna sekta ya anga, hasa wamesisitiza kupewa mafunzo wa Tanzania kupata mafunzo. Vile vile kwenye sekta ya ubunifu ikiwemo sanaa na filamu ambapo ndio unaona hao vile vile wasanii ambao niliwatambulisha hapo walikwenda, tulikwenda nao kwenye msafara, na vile vile swala la madini ya kimkakati. Swala lingine, wana mpango wao unaitwa EPS ambao ni kutoa ajira hasa kwa vijana. Kwa hiyo ni swala ambalo Rais Samia alisisitizia kwamba vijana wa Tanzania wanaweza kwenda kufanya kazi Korea. Kwa hiyo nayo ipo katika mazungumzo. Mbali na hiyo mikataba kusainiwa, kulikuwa na kama nilivyotaja awali mkutano wa Afrika na Korea ambapo Rais Samia alihudhuria mkutano huo mkubwa tu na viongozi wengi sana wa bara la Afrika wakiwemo marais kadhaa, wachache tu. Rais William Ruto wa Kenya alikuwepo, Rais Kagame alikuwepo, Mnangagwa wa Zimbabwe alikuwepo, wa Madagascar, wa Liberia na wengine wengi. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais alisisitiza ushirikiano wa kiuchumi na teknolojia. Kama nilivyosema, wenzetu wako mbali sana kiteknolojia, kwa faida ya maendeleo ya bara la Afrika, biashara na uwekezaji, na bila kusahau sekta binafsi. Kama mnavyojua, Rais Samia ni kinara wa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila akienda kwenye mikutano ya kimataifa sasa hivi analizungumzia, na hasa kwa kuwafikiria kwamba ina faida kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo pia amelizungumzia akisisitiza kwamba kunahitajika uwekezaji mkubwa katika suala hilo, si tu kwa ajili ya kupunguza hewa chafu, ila pia kupunguza uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo mbali na ziara yake na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake ambaye ni Rais wa Korea, alikutana na watendaji wakuu wa baadhi ya makampuni makubwa tu ambayo yanatarajiwa kuwekeza na ambayo wengine tayari wamewekeza, pamoja na watayarishaji maarufu wa filamu. Nataja baadhi tu ya makampuni kama matatu. Kuna kampuni ya Kogas inajihusisha na utafiti na uchimbaji wa gesi. Kuna kampuni ya Dongwon Fisheries ambayo masuala ya uchumi wa bluu, na kampuni ya Posco ambayo inajihusisha na utengenezaji wa chuma. Jambo lingine la tatu au tuseme la nne, nadhani mliona Rais Samia alitunukiwa udaktari wa falsafa wa heshima honoris causa katika sekta ya anga, na waliomtunuku ni Chuo Kikuu cha Sayansi ya Anga, yani Korea Aerospace University. Mkuu wa chuo wakati anaelezea sababu kwa nini wamemtunuku Rais Samia udaktari huo, kwanza wanasema ni kinara wa mabadiliko ya tabia nchi na pia nishati safi ya kupikia barani Afrika. Vile vile wamezungumzia maendeleo ya miundombinu kwenye viwanja vya ndege ikiwemo ya Dodoma, kuwekeza kwenye kuwajengea uwezo wafanyakazi na kuongeza idadi ya ndege.
3
Mwanzo kwa 2015 ilikuwepo ndege moja, sasa hivi ziko 14. Vile vile walivyomwelezea wakasema kampuni ya Air Tanzania Limited imeongeza safari zake kitaifa na kimataifa katika maeneo manne tu nchini hadi kufika 24, ikiwepo safari katika miji minane barani Afrika na mitatu za kimataifa. Kuna Guangzhou, Dubai na Mumbai. Na mbali na hapo, marubani waliosajiliwa mpaka sasa na wahandisi wa ndege imeongezeka kufikia 604 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21, na wahandisi kufikia 76 ambalo ni ongezeko la asilimia 181 mpaka mwisho wa mwaka 2023. Kwa hizo ni baadhi tu ya sifa ambazo walizitoa sababu ya kumpa udaktari huo. Na mwisho kabisa, startups walikuwepo, ambao ndo nimewataja hapo ambao wamekuwepo, ni jambo zuri sana, nao waziri ataweza kuelezea, na mkiwa na maswali hata wao watajieleza zaidi startups ni nini na kwa nini ina umuhimu. Lakini pia Mheshimiwa Rais mwisho alikutana na Watanzania wanaoishi Korea, yani wana diaspora. Kwa hiyo kwa kifupi, kuna mambo mengi sana, lakini nimejitahidi kuyazungumza kwa kifupi ili kuwapa nafasi waandishi wa habari muweze kuuliza maswali. Kwa yote ambaye ana swali naomba anyoshe mkono, ataletewa mic hapo alipo. Karibuni. Bukuku,
Nakushukuru mkurugenzi kwa kunipa nafasi na maswali kama mawili au matatu hivi, lakini nitaelezea kidogo. Kwa mujibu wa anaitwa John Bukuku kutoka Fushangwe.
usisahau kutaja na chombo chako.
Kwa mujibu wa mwandishi nguli wa habari Salim Kikeke, taarifa zake zinasema kwamba uchumi, biashara na uchumi kati ya Korea na Tanzania imekuwa kwa miaka 27 imekuwa kwa kutoka dola milioni 14.3 mpaka dola milioni 344 toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2024. Sasa ziara hii ya Mheshimiwa Rais baada ya mazungumzo pengine makubaliano na mikataba mbalimbali ambayo ya makubaliano na mengine ya mazungumzo yani makubaliano ya namna ya kufanya biashara, tunadhani tunaweza kuongeza biashara kwa asilimia ngapi au kwa kiwango gani huko tunakwenda? Swali la pili, Mheshimiwa Rais wakati yuko kwenye chuo cha sayansi ya anga alionyeshwa moja ya teknolojia ya teksi ya robot, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri wa Teknolojia yuko hapa. Baada ya kuona zile teknolojia, labda ni nini ambacho serikali imekipata kwenye zile teknolojia ambazo Tanzania inaweza ikachukua na kufanyia kazi hata kama ni kwa baadaye, labda kwa sababu ya kufundisha vijana wetu na mambo mengine ili tuweze kupata hiyo teknolojia. Lakini swali la tatu linakwenda kwa watu wa filamu. Nashukuru sana, alikuwepo mwongozaji wa filamu maarufu sana hapa nchini na amefanya vizuri sana kazi zake, huyu Lea, kazi zake ni nzuri sana. Kwa hiyo kwa kushiriki kwenye ziara hii na kuwepo na kukutana na wasanii wa Korea, ni wazi kwamba kuna kitu amejifunza. Anadhani nini atafanya kipya kwenye anga za filamu za kimataifa ili kuhakikisha anaipaisha nchi, lakini yeye mwenyewe pia anaongeza kipato chake cha uchumi. Asante.
Asante sana. Mwingine?
Naitwa Rajabu Msangi, natoka UFM. Swali langu ni linaenda moja kwa moja kwenye Wizara ya Biashara. Ziara hii ya Rais Samia Korea, tunafahamu wenzetu wameendelea sana katika teknolojia. Na hapa Tanzania mara nyingi tumekuwa tukiambiwa na viongozi wetu kwamba sekta binafsi ni engine ya ukuaji wa uchumi. Nataka kujua mkakati wa serikali hasa Wizara ya Biashara, kwa namna gani ziara hii ya Rais Samia Korea Kusini inaweza ikachochea ukuaji wa teknolojia inayotumika katika viwanda ili tuone kwamba ile sera ya viwanda inachochea ukuaji wa uchumi hapa nchini. Lakini swali la pili ni kama ambavyo Bukuku amezungumza kuhusiana na teknolojia pia, Wenzetu wameendelea pia katika teknolojia ya mawasiliano. Serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha changamoto za upatikanaji wa mawasiliano katika maeneo ya vijijini inakoma kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika nchi za nje kufuatia ziara hii hii pia ya Korea kuileta hapa Tanzania? Asante.
Asante sana. Mwingine kulikuwa na mkono upande huu. Haya, sawa. Lakini mnapendelea upande mmoja.
Asante sana. Mimi naitwa Harris Kapiga, natoka Clouds Media Group. Natamani kufahamu vyote ambavyo vitafanyika, mwisho wa siku kuna watu wanatakiwa wafanye kazi. Kazi, kazi, kazi ili kuweza kuleta matokeo chanya na vitu vingine viweze kuendelea. Natamani kujua mikakati ya serikali ya kuweza kusaidia kizazi na kizazi kwa tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Korea wanafanya kazi sana, hawalali, wanaamka, wanafanya kazi. Ndio maana vitu vinakwenda vinakuwa vizuri sana. Sasa tutaleta fedha nyingi, tutaingia kwenye biashara, kutengeneza mabehewa, lakini mwisho wa siku kuna watu wanatakiwa wafanye kazi. Mikakati yetu ni ipi kwa ajili ya kuambukiza vizazi hivi viwe vinafanya kazi bila ya kujionea huruma?
Asante, naomba tuende na upande huu, tuanze na dadangu hapo. Msisahau kujitambulisha jina na chombo tafadhali.
Asante. Kwa majina naitwa Upendo Michael, ni mwandishi wa habari natokea Azam Media. Swali langu ni kwamba kwenye mazungumzo yako kuna mahali ambapo bado majadiliano yanaendelea ya namna ya kushirikiana kwenye masuala mbalimbali ya kibiashara. Ningependa kufahamu Tanzania inaweka kipaumbele gani cha biashara zipi ambazo nadhani kwamba tukishirikiana kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikachangia kwa kiasi kikubwa kwenye uchumi wa taifa. Asante.
Asante. Kule mwisho.
Ya, mimi ni Suleiman Msuya, natokea Raia Mwema gazeti. Swali langu la kwanza nilikuwa nataka kufahamu kwa mujibu wa maelezo ya kutoka actually maelekezo ya Rais Samia ni kwamba kila mwaka sekta ya uwekezaji iweze kuchangia karibia trilioni, ndio malengo yake, 30 kwa mwaka kwenye pato la taifa. Nilikuwa nataka kufahamu kupitia mazungumzo na wawekezaji kutoka Korea, tutarajie mchango wao utakuwa kiasi gani katika uwekezaji wa Tanzania kwa maana ya mapato na ajira. Swala la pili ni madini mkakati. Mimi nilikuwa natamani kufahamu ni wapi ambapo mnatarajia kuwaelekeza hao wawekezaji katika uwekezaji wa madini hayo ya mkakati, na tunayo kwa kiwango gani kwa maana ya asilimia. Tukisema gesi tunasema kuna ujazo wa trilioni sijui ngapi, haya kwa kiasi gani? Lakini kama itawapendeza pia, ningetamani kupitia sasa sauti zenu hapa tupate ufafanuzi wa yale ambayo yalisambaa mtandaoni, kwa maana ya kama Waziri Nape au Makamba au Kitila aelezee kwa ile tweet unakuta na wametweet kidogo pale, ni nini ukweli kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa mitandaoni kuhusiana na swala la hiyo dola bilioni 2.5 na ikatafsiriwa kivingine na vyombo vingine vya habari.
Asante sana. Maswali bado yapo. Haya, dadangu hapo. Alafu na kule nyuma, alafu yatajibiwa kwanza, alafu tutaendelea.
Asante, naitwa Amina Juma, natokea shirika la utangazaji Zanzibar, ZBC. Tumeelezwa hapa kwamba moja ya faida tutakazopata ni utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya Binguni kule Zanzibar. Ni mradi wa muda mrefu, kwa hiyo ningependa kufahamu ni sababu zipi zilizopelekea kukwama kwa utekelezaji wake. Lakini mara baada ya kupatikana hizo fedha, ni lini sasa utekelezaji wa huu mradi utaanza? Asante.
Asante sana. Kule nyuma kulikuwa na mkono.
Habari ya asubuhi. Naitwa Tuno Bashemela kutoka gazeti la Tanzania Yetu.
Mimi ninachotamani kufahamu kutoka kwa watu wa Startup Association au waziri mwenye dhamana husika, ni kipi wamejifunza kutoka kwa makampuni ya Korea ambacho kitakuja kuchochea, wao watakuja kuleta katika jamii zetu kuchochea maendeleo kwa kampuni mbalimbali za startup Tanzania. Asante.
Asante sana. Nadhani kwa sasa yanatosha. Naomba yapate majibu kwanza, halafu tunaweza kuendelea. Naomba nimkaribishe Profesa Kitila uanze kujibu maswali kadhaa ambayo yanahusu sekta yako. Karibu.
Jamani, habari za asubuhi. Si asubuhi, si mchana, asubuhi. Sasa hapa ngoja nichague maswali ambayo nimeona yamekuja ya jumla, yale ya kimipango na yale ya uwekezaji. La kwanza ni mwandishi kutoka Azam, bahati mbaya sikuchukua jina lake vizuri, ambaye ameuliza kipaumbele cha Tanzania katika mahusiano ya kibiashara na Korea, ni maeneo gani ambayo tunayapa kipaumbele? Ni swali zuri. Kila nchi ina ile tunaita competitive advantage, ina faida fulani dhidi ya nchi nyingine. Kwa hivyo hata sisi katika mafunzo yetu Korea tulizingatia hayo, ni mambo gani tunaweza kujifunza kutoka Korea, mambo gani tunaweza kujifunza kutoka Singapore, kutoka India, kutoka Marekani na kutoka nchi zingine. Korea, mambo ya kujifunza ya jumla ni kwamba kwanza umri wao na wakwetu almost unafanana miaka na wenyewe baada ya vita nadhani walianza maisha rasmi miaka ya 60. Kwa hiyo tunafanana umri kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili, mapito ambayo wamepitia ni yale yale. Kabla hawajafika hapo walipo, ni Korea ni nchi ambayo ilistruggle kwenye hata kujilisha kwa maana ya chakula. Kwa hivyo walianza na mapinduzi ya kilimo, wakafata mapinduzi ya viwanda, na sasa hapo kwenye mapinduzi ya teknolojia. Kwa hivyo ni stage ambazo wamezipitia. Lakini lingine la kujifunza ni ukweli kwamba Korea wamefika hapo walipo kwa jitihada zao, lakini pia kwa kuvutia uwekezaji kutoka nchi nyingi sana, hususan Marekani. Kwa hiyo Korea imejengwa kwa bidii zao, lakini tusisahau imejengwa pia kwa uwekezaji mkubwa sana kutoka mataifa mbalimbali na hususan Marekani. Na la mwisho ambalo tunajifunza ni kwamba Korea ni moja ya nchi ambayo kwa sasa makampuni yake yametoka nje kwenda kuwekeza sehemu mbalimbali duniani na hususan ndani ya Asia. Ninapozungumza hapa takriban wawekezaji wote ukienda Vietnam ambao ni nchi ambayo imepiga hatua sana, karibu nusu wanatoka makampuni wanatoka Korea. Kwa hiyo tunaenda kujifunza huko ni kwamba moja, kwa sababu hiyo inawezekana tukavutia wawekezaji kutoka Korea wakaja kuwekeza Tanzania. Na bahati nzuri au mbaya, kwa sasa nadhani waziri wa biashara anafahamu, biashara kati ya Korea na Afrika ni kidogo sana. We are talking about around 1%. Kwa hivyo kuna fursa kubwa ya kukuza ushirika. Kwa hiyo vipaumbele vyetu vikubwa ni katika maeneo matatu ukiacha mengine. Moja, sisi kama nchi bado tunaamini lazima tuendelee kuwekeza katika kilimo katika mambo mawili. Kwanza, kukuza uzalishaji. Sasa uzalishaji kwenye kilimo ni teknolojia. Kwa hivyo tunatarajia kuvutia wawekezaji kutoka Korea kuja kufanya kazi na sisi kwenye kumechanize our agriculture ili tuongeze uzalishaji. Lakini la pili, kama nchi tumejiwekea lengo la agro processing, kuchakata mazao ya kilimo kwa maana ya kuongeza thamani, na wao ni mahodari sana katika eneo hili. Kwa hiyo tunatarajia akina Terry wanapozungumza nao wavutie wawekezaji katika maeneo haya kuja kuwekeza pa kwetu. Eneo la pili ambalo mmelisikia ni swala la madini, hususan madini ya kimkakati. Kila nchi na jina lake. Ukienda huko Ulaya wanaita critical mineral resources kwa ajili ya viwanda vyao. Tanzania duniani, Afrika, dunia, mtaji mkubwa kuchimba ya madini. Haitoshi